Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mke wa kwanza wa kijana Saidi ambaye amemuua mke wake kwa kumpiga risasi takribani 7 usiku wa kuamkia leo huko mkoani Mwanza ameibuka na kuibua mapya kuhusiana na yeye mwenyewe alivyotokewa na tukio kama hilo lililomtokea mke mwenzake Swalha. Mke huyo wa kwanza wa kijana Saidi ambaye katika ndoa yao walibarikiwa kupata mtoto mmoja waliyempa jina la Ashraf amezungumza na kudai kuwa katika kipindi alichokuwa ameolewa na Saidi, matukio mengi ya kutisha yalikuwa yakifanywa na mwanaume huyo, ambapo yalimpelekea kuona maisha yake yeye yapo hatarini na hivyo kuamua kuachana na Saidi, ambapo baadaye Saidi alikuja kufunga ndoa na mwanamke au mwanadada Salha ambaye ameuawa usiku wa kuamkia leo. Mke huyo wa kwanza wa Saidi ambaye amejitambulisha kwa jina la Ashura ameibua mapya kwa kudai kuwa katika miaka yote aliyokuwa katika ndoa na Saidi ilikuwa ni miaka ya mateso sana kwake, kwani Saidi alikuwa ni mtu mwenye wivu uliopindukia katika ndoa yao, huku akidai kuwa mwanaume huyo alikuwa akimsingizia mambo mengi ambayo hayakuwa ya ukweli. Amedai kuwa iliwahi kumtokea siku moja ambapo mumewe Saidi alirudi nyumbani na kuanza kumlaumu kuwa amepata taarifa za yeye kutembea na mwanaume mwingine, ambapo Ashura amedai kuwa Saidi alianza kumshushia kipigo akimlaumu mke wake huyo kuwa anatembea na mwanaume mwingine. Ashura amedai kuwa kitendo hicho na vingine vingi vilivyokuwa vikitokea ndivyo vilimsababisha yeye kuomba talaka kutoka kwa mwanaume wake huyo kutokana na kuhofia maisha yake binafsi. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Ashura ambaye huyu ni mke wa kwanza wa kijana Saidi ambaye amemuua mke wake usiku wa kuamkia leo kwa kumpiga risasi 7 huko mkoani Mwanza. Mwanamke huyu Ashura pamoja na Saidi walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye walimpa jina la Ashraf, ambaye huyo ndo mtoto pekee aliyeachwa na marehemu Saidi ambaye amemuua mke wake usiku wa kuamkia leo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.